Wala safi rafiki yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, tathmini ya mchezo vile ambavyo imekuwa, unaweza ukaizungumziaje Ustaz?
Usema kweli upande wa timu yetu kama timu yetu, timu imecheza vibaya na ninashindwa kuelewa kwa sababu gani timu inacheza hivi. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Sasa sijui kocha anakuwa haelewi, yani kwamba mchezaji gani wa kuanza au mchezaji gani wa kutokea sabu, mimi nashindwa kuelewa. Nafikiri kabla Carlinhos hajatoka, nafikiri wewe mwenyewe umeona ule utatu uliokuwepo pale mbele kati ya Faridi, no, kati ya Niyonzima, Feitoto na Carlinhos. Kuna kitu kilikuwa kinafanyaje? Kuna kitu kilikuwa kinaonekana. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa sababu mpira ni mchezo ambao kila mtu anaona. Sawa bwana? Mimi nashindwa kuelewa kocha analazimisha vitu ambavyo au labda uwezo wake sijui, mimi sijui, labda wanaanga wenzangu watanisaidia. Mimi naona kama labda kocha uwezo wake umefika nini? Umefika mwisho, nashindwa kuelewa kwa sababu kuna vitu vinaonekana anafanya makosa yani katika sabu wachezaji wanafanya vitu yani wachezaji yani hajui mchezaji gani aanze. Kwa sababu tunaona kabisa combination ya Niyonzima na Feitoto pamoja na Carlinhos iko vizuri, lakini yeye unakuta kila siku yendao kwa Mungu yeye anadili na mtu mmoja, yeye anadili na Fei, yeye anadili na Fei, yeye anadili na Fei. Sasa ule Fei naye binadamu atachoka, sawa. Kwa hiyo tunakwenda katika mechi ngumu hizo, umeona? Hebu ampange Niyonzima, ampe matokeo, umeelewa? Niyonzima binadamu hata kama ana mapungufu yake nje ya uwanja nini, lakini sisi hatupe uwanjani, sisi tunataka matokeo. Ndio kitu tunachokitaka. Hii Feitoto kila siku peke yake, ndio maana timu yetu kila siku tunakuwa tunalalamika, inakosa magoli, inakosa inakuwa haishambulii kwa sababu Feitoto kila mtu anamkamia Feitoto. Sisi viungo wachezeshaji hatuna. Kwanza Yanga kama Yanga tuna uhaba wa viungo wachezeshaji. Ndio naona kama hivyo nani anajilipua, Kaseke anajilipua usiku na mchana, ili mradi timu ifanyaje? Niyonzima unaye katika timu, alafu una tatizo la viungo ushambuliaji. Kwa nini umpangi? No, yani hilo ndo kosa la tatizo la Yanga. Sisi kiasili hatuna namba 8 kabisa yule mchezeshaji, umeona kama Iniesta vile kama nani, umeona hatuna, lakini tunaye Niyonzima. Sasa kwa nini unashindwa kumchezesha? Chezesha pale watu wawili, waweke pale Niyonzima na Feitoto, uone mpira utakuwaje. Ndio kiungo tuliokuwa naye. Haya, dirisha sasa hivi hakuna dirisha, utamsajili nani sasa? Sasa unajaza washambuliaji mbele, kiungo mmoja. Nani atakayefunga kule? Huyo mshambuliaji atapewa na nani? Kwa hiyo ndio tatizo la Yanga kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nachoomba viongozi wajaribu kuangalia kocha na management yake, wajaribu kuangalia unavyoipanga timu yao. Yaani ninachoona mimi kocha wangu namkubali, yani namkubali, lakini naona kama anafeli yani sasa hivi, yani anafeli, yani hajui nani aanze, yani kama kashapata muhaho, unajua muhaho ule, yani hajui nani aanze, nani akae benchi. Hicho kitu kinakuwa kinatuumiza sisi mashabiki.
Hiyo unahisi inatokana ni kwa nini? Kwa sababu labda mashabiki wanatoa pressure sana kwa timu kwa sababu ya matokeo ambayo yanapatikana hapa, ndio maana inakuwa hivi ama ni nini hasa?
Mimi sijui kiukweli, ni kocha mzoefu, lakini mimi yani mambo anayoyafanya inaonekana kama vile sio, yani sio mzoefu. Na sio labda ni pressure imemjaa, yani nashindwa kuelewa kusema kweli. Kwa hiyo mimi naomba makocha wasaidizi, benchi la ufundi pale, hebu wajaribu kukaa naye kocha, wajaribu kuangalia. Hii raundi ya pili ni raundi ngumu. Yanga ina miaka kibao, karibuni miaka 4 hatujachukua ubingwa. Sasa kocha ajaribu kuangalia, sisi wana Yanga tunaumia, mashabiki tunaumia, sawa. Sasa kama atakuwa anaendelea na system hii kila siku, sisi tutakuwa tunafanyaje? Tutakuwa tunafeli manake. Kwa hiyo mimi naomba kocha ajiangalie. Then mimi mengine nataka kuzungumza kuhusu waamuzi. Waamuzi wajitathmini. Nilikuwa namuomba waziri anayemiliki nidhamu za michezo ajaribu kukaa na hii management ya waamuzi. Hebu akae aongee nao. Yaani kwani issue ni wana njaa ya hela? Kama watu hawana njaa ya hela basi wasichezeshe. Sawa bwana. Sio kama si kila siku tuna hiyo sambo la kulalamika waamuzi tu, waamuzi, yani maneno yao mpaka yanakera. Sawa. Umeona? Sisi tulilipe penalti. Ila bali kama imetokea penalti mtu afanyaje? Mtu apewe. Ukiona mtu mpaka anashika, ujue kazidiwa. Na hao wamezidiwa ndio maana wanashika mpira. Wanashika mpira wako wao peke yao. Mpaka ile nyingine kaona kwa aibu afanyaje? Atoe penalti. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachoomba viongozi wajaribu kukaa na kocha na katika swala la ufundi, na vile vile waziri wa michezo, nachokuomba waziri wangu ni mtu wa mchezo, hebu jaribu kukaa na kamati ya waamuzi kama ikiwezekana, hebu tumbua, kwa sababu kidogo tumeimisi ile kutumbua tumbua, watu waondoke waje wengine. Kama alivyokuwa akifanya Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani na mpaka sasa hivi anatumbua watu. Kwa hiyo watu kama wameshatengeneza mizizi yao pale, sawa, hebu watumbulie hata waamuzi hata 10 au wale viongozi wanaomiliki wale waamuzi, hao watacheza vizuri. Mbona mechi zingine za Simba wanacheza vizuri, kwa nini mechi zetu sio wanacheza vibaya? Ina maana kuna vitu, ndio maana viongozi wetu wanakuwa wanashindwa kuongea, tunaongea sisi. Umeona? Sio shabiki tunashindwa kufanyaje? Kuvumilia, inabidi tufanyaje? Tuongee. Mimi naomba waziri unayemiliki nidhamu za michezo, jaribu kukaa na management za waamuzi. Sisi tunachoka mashabiki. Mashabiki ni wengi wanaingia uwanjani. Siku ya siku itakuja kutokea balaa hapa. Bana mimi yangu ni hayo.
Ustaz, sikiliza nikwambie, mnatoka sasa mnaelekea mikoani.
Coastal Union na Polisi Tanzania, hizo mechi mnatazama vipi ikiwa kiwango hicho?
Mechi ngumu, yani ni mechi ngumu sana ndugu yangu. Hizo ni mechi ngumu sana kwetu. Na unaona kama hivyo Carlinhos kashapata kadi nyekundu, ina maana atakosa mechi tatu. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana ndugu yangu. Ila nachoomba na Yanga tupambane, tuwe kitu kimoja, tushikamane katika timu, then tukikomaa tutashinda. Ya, tuna mechi tarehe 4 na tuna mechi tarehe 7, ni muda mchache. Ni muda mchache sana. Kwa hiyo nachomba zeni sisi tuwe kitu kimoja, tupambane katika timu yetu, tusafiri, tukaangalie kitakachotokea. Lakini nachoomba waamuzi wawe fair. Mimi nasisitiza tena mara ya mwisho, waziri wa michezo jaribu kuliingilia hili swala, kwa sababu sisi wengine hatuna dhamana yote ya michezo zaidi ya kushangilia, lakini wewe ndio umepewa mamlaka, waziri wa michezo, jaribu kuangalia swala la waamuzi. Kwani kila siku nakuwa wimbo? Kama viongozi wanaosimamia michezo hii ya kuhusu waamuzi, wale ambao viongozi wao wameshinda, tumbua, watoe, waingie wengine.
Tukija tukio la mwisho la Carlinhos kadi nyekundu, unaichukuliaje ile tukio ambalo limetokea uwanjani?
Carlinhos yule mimi niliona kusema kweli alimpiga yule jamaa, alimpiga japo ilikuwa ni nje ya uwanja, ile ni kosa. Kusema kweli ile ni kosa, ila kama ni kadi nyekundu ni haki kadi nyekundu, kwa sababu hata kama ingetokea upande wetu sisi tungetaka yule mtu apewe nini? Kadi nyekundu kama ni mchezaji wa timu nyingine. Lakini mimi naona ile ni kadi nyekundu. Kama kuna mengine alifanya then sijayaona. Ya.
Bwana, asante ustaz. Si nikupe pongezi, si nikupe nini kwa mechi ya leo?
Yeah, of course, nimeshinda. Lazima unipe pongezi. Yeah.
Tathmini yako katika mchezo wa leo unaweza ukaizungumziaje?
Mimi sio mchezo wa leo tu. Labda tu mimi niseme Yanga kwa sasa hivi tunatakiwa tujishauri. Kwa nini inapofika raundi ya kwanza ya msimu Yanga inakuwa ya moto, Yanga inashinda vizuri, kila mwana Yanga anafurahia. Lakini inapokuja raundi ya pili Yanga inapotea. Nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo. Msimu uliopita Yanga ilikuwa na raundi ya kwanza tulikuwa na maono na tuishaona kabisa kwamba, na wengine walikuwa wameanza kutengeneza hadi jezi za kuchukua ubingwa. Lakini raundi ya pili ilipoingia tulipata sare 8 mfululizo na zikaja zikatuondoa kabisa kwenye future. Kwa hiyo baada ya hizo sare 8 mfululizo, baada ya zenyewe kutuondoa kwenye future, tukapotea na mwisho wa siku ndugu zetu wakaja wakawa mabingwa. Ukiangalia msimu huu ambapo raundi ya kwanza tumeenda on fire sana, lakini imekuja kuwa kufika raundi ya pili moto umekatika. Sasa unaweza ukajiuliza kuna nini kinachoendelea? Lakini kivyangu vyangu mimi nahisi kwamba ndani ya Yanga kuna watu ambao wanatoa energy ndani ya Yanga wanaipeleka upande wa pili, wanatoa sumu upande wa pili wanaileta Yanga. Mimi kivyangu vyangu, lakini
Pengine kuna viongozi ambao mamluki.
sio, yani kuna watu, sio Yanga hii tunayoijua bwana. Unaona mpira wanaocheza Simba sasa hivi ndio mpira wa Yanga. Kumbuka Yanga ya 2013, 2012, 2013, 2014, 2015 upepo kakata. Mpaka leo Yanga imekuwa ni ya kustruggle. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kujiuliza kuna nini? Kuna nini chini ya carpet? Sio kwamba labda tunaongea tu kwa sababu kwamba labda tuna Yanga hatupati matokeo mazuri yanayoridhisha, lakini tunatakiwa tujitafakari, tuangalie mbele kuna nini kinachoendelea. So ukija kuangalia na kauli kauli kwamba zile tunachukua back to back miaka 10, lazima ufungue macho ushtuke kidogo, ujiulize kwa nini nakuwa hivi, alafu mwisho wa siku ukiangalia mbele lazima utaona uozo fulani. Umeelewa? Yeah.
Mimi nataka uzungumzie kiwango cha mchezaji Nchimbi leo katika mechi ya leo.
Brother, mimi sijawa tayari, yani sipo tayari kuzungumzia kiwango cha mchezaji yeyote kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Ngoja msimu kiisha, tukishajua bingwa ni nani nitazungumza fulani ambaye fulani kama hautufai nitasema fulani hatufai, lakini kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia kiwango kwamba fulani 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 hivi na hivi na hivi. Hapana, mimi tu nipo tayari kwa kuendelea kuwasapoti wachezaji na viongozi pia, ili mradi kuhakikisha vita inaendelea mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Umeelewa? Yeah.
Leo umetoka sare na timu ndogo sana, timu ya ligi daraja la kwanza, na ikiwa mnaenda kucheza na mikoani na Coastal Union na Polisi Tanzania.
Walikuwa wanacheza wanaume na wanawake au walikuwa wanaume watupu? Usiseme timu ndogo brother. Ndani ya dakika 90 hakunaga timu ndogo. Si tunaona hata Ulaya timu kubwa kubwa zinafungwa na timu ndogo bwana. Usiite timu yoyote.
Sasa mnaenda mikoani, kuna mechi na Coastal Union na Polisi Tanzania. Unaizungumziaje ukizingatia na kiwango hichi?
Ndio maana nilisema kwamba vita ni vita mra.
Tutapigana mpaka kuhakikisha kinaeleweka. Umeelewa? Hatutakata tamaa. Kuna vitu tunaviona ndani haviendi sawa, lakini mimi niseme tu kwamba hatutavunjika moyo, tunaendelea na mapambano mpaka dakika ile ya mwisho kabisa ya msimu huu ndo tutajua. Umeelewa?
Kwa kifupi zungumzia tukio la Carlinhos kupewa kadi nyekundu pale uwanjani.
Sitaki kuzungumzia. Yeah, sitaki kuzungumzia hilo tukio kwa sababu yani kiujumla tu tuachane nalo. Uniwie radhi lipite liende. Tutajua mbele kwa mbele.
Bwana, akili fresh bwana.